Ili kufikia watu wanaoishi katika mazingira magumu. Kagwe alizungumza akiwa kaunti ya Murang'a na Irene Mwangi ametayarisha taarifa hiyo.
Wizara ya Afya kupitia Waziri Mutahi Kagwe imeomba serikali za kaunti kutumia mradi wa kupeleka chanjo karibu na wananchi ili kuwachanja walio katika mazingira magumu nyumbani mwao. Alisema ni jambo la kusikitisha kusubiri wazee kusafiri kwenda hospitalini kupata chanjo. Aliongeza pia kwamba serikali ina mpango wa kutoa chanjo kwa zaidi ya watu milioni 5.8 ifikapo siku ya Mashujaa Oktoba 20. Alisema kuwa wale ambao hawapati chanjo wanahatarisha maisha yao na ya wengine. Vilevile alipongeza kaunti ya Murang'a kwa kuwa miongoni mwa kaunti chache zilizopeana chanjo za juu zaidi kwa wakazi zaidi ya 70,000 pamoja na Nyeri na Kisumu. Kwingineko ni kwamba serikali imeanza kuchanja chanjo ya korona kwa wafungwa na wafanyikazi gerezani huku ikilenga kutoa chanjo kwa wafungwa 500,000 kwa kila wiki. Uzinduzi huo uliongozwa na Waziri wa Mambo ya Ndani Fred Matiang'i na mwenzake wa Afya Mutahi Kagwe ambaye alitangaza kuwa ziara za magereza zitaanza tena na wafungwa wengi watapata chanjo ili kuimarisha afya zao. Mutahi Kagwe ameongeza pia kuwa Kenya imelemewa kutoa chanjo za fedha kwa upungufu wa sindano. Huku hayo yakijiri, nchi ya Kenya imerekodi visa 255 vya korona. Kati ya hao 138 ni wanaume huku 117 wakiwa wanawake. Hata hivyo, watu 508 wamepona chini ya saa 24 huku wengine sita wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na wagonjwa 51, kaunti ya Garissa ikiwa na wagonjwa 27, kaunti ya Kiambu ikiwa na watu 14, kaunti ya Meru ikiwa na watu 13, kaunti ya Kajiado ikiwa na watu 11, kaunti ya Kitui ikiwa na watu 10 na hatimaye kaunti ya Nakuru ikiwa na watu 10. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa ni chanjo milioni 3.9, chanjo ya kwanza ikiwa milioni 2.5 na chanjo ya pili ikiwa ni zaidi ya chanjo 800,000. Kati ya waliochanjwa asilimia 59 ni wanaume huku asilimia 45 wakiwa wanawake. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.